Hii ni Nani Zaidi, ni mfumo wa mashabiki wa Simba na Yanga kutunishiana misuli kupitia michango ya kifedha. Tumeshapiga sana kelele zenye kuumiza masikio. Hivi sasa tunahama kwenye kelele hizo za kuumizana masikio zenye kukausha koo, tunakwenda kupiga kelele za kifedha. Kitaalamu unaweza kusema ni monetary noise, yani ni kelele ambayo inahusisha fedha, na fedha hizi moja kwa moja zinakwenda kwenye maendeleo ya kila klabu ambapo itaamua kuwekeza. Sisi kama Simba tayari amezungumza hapa CEO, fedha hizi moja kwa moja tunazipeleka kwenye utengenezaji wa miundombinu ambayo iko pale Bunju. Awali tuliwaambia kwamba tunahitaji kujenga uwanja, lakini kujenga uwanja inakuwa ni phase ya tatu. Phase ambayo tuko nayo hivi sasa ni kuendeleza pale Bunju, tuwe na hostel zetu wenyewe, tuwe na gym zetu wenyewe, tuwe na ofisi zetu ambazo makocha wetu watafanya shughuli zao pale pale. Lakini kama haitoshi, tunaongeza training facility nyingine pale katika uwanja wa Bunju. Yetu itakuwa ni kuendelea na shughuli nyingine za kutafuta kocha, za kuwasajili wachezaji bora, za kwenda kwenye mashindano, alafu hawa wabia wetu wenyewe wanaendelea na kukusanya michango. Mwisho wa siku wanatuletea mzigo ambao umekamilika, tunakwenda kufanya project zetu. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii ni fursa yetu sasa muhimu. Siwezi kusema ni fursa ya mwisho, lakini ni fursa muhimu kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ambayo tumeyakusudia. Haipendezi, haina maana, haitii faraja hata kidogo. Mpaka wa leo Simba tunakodi kila kitu. Umefika muda Simba wa kumiliki vitu vyetu. Na vitu tunamiliki vipi? Ni kwa nyinyi wana Simba kutokeza kwa wingi, kuchangia kupitia kampeni hii na hatimaye tufanikishe malengo yetu.
Tofauti yetu sisi na wenzetu mwasikia hapa wasema priority utapeleka kwenye uwanja. Sisi hatupeleki kwenye uwanja. Ni very very clear, very clear. Miradi ya uwanja ni mradi mwingine ambao tutakaa, tutawaambia washabiki wetu tunao mradi wa uwanja, mtachangia hiki na hapa. Sisi hizi pesa ni mapato ya kuisaidia club, tutaamua mapato hayo yaende katika mradi gani, lakini tuwe very clear, hatupeleki kwenye uwanja hata thumni. Mradi wa uwanja tutatengeneza mradi mwingine. Yanga inakwenda kukamilisha na imekamilisha transformation. Wiki ijayo tutatangaza mradi wetu wa washabiki kama ambao tunao mradi wa wanachama, labda niwaonyeshe ambao tayari hatujaingiza milioni 60 mpaka sasa hivi hivi ninavyowaambia. Wanachama ambao tumewaandikisha katika kipindi cha miezi michache tuliyopita wanafika 40,000 na Haji is one of them. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha, tunakwenda kuanzisha mradi wa mashabiki proper. Miradi yetu iko proper. Miradi yetu iko proper. Tutakwenda kulaunch next week mradi wa kusajili washabiki kidijitali na tutafanikiwa kama ambavyo tumeshaonyesha mafanikio makubwa kwenye mradi huu mkubwa ambao umeshaingizia pesa nyingi club, na tutatangaza kwenye mkutano mkuu kiasi cha pesa zilizopatikana kwenye club, matumizi yake. Hivyo hivyo tutafanya kwenye mradi wa Nani Zaidi ambao bila shaka yoyote tutashinda by far, kwa sababu sisi ndio wananchi wa nchi na tuko wengi kuliko washabiki wa klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo nawategemea wana Yanga, msiniangushe. Nawaomba sana washabiki wa Yanga, nitakwenda kila mahali, nitaposti kila baada ya wanawa kuwakumbusha, na mnajua mimi sina dogo. Na wasihi na waomba tushinde katika Nani Zaidi kama tulivyowashinda juzi kwenye mechi ya tarehe 28. Sawa mabibi na mabwana, eh? La mwisho limezungumziwa swala la kushirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimapato. Hili jambo lazima tuliseme kwa kumaanisha, yani lazima tusimamie kweli kweli. Kwa pamoja Yanga na Simba tuna common interest ambazo kama tutakuwa tunakaa chini tutafanikiwa katika mambo mengi tu. Niliwahi kusema huko nyuma na hata bosi wangu nimeshawahi kumwambia. Kwa mfano hai tu, Simba au Yanga ikienda mkoani kucheza, Mapato asilimia zote hatupati Simba na Yanga. Lakini wale fans pale wapo pale kuangalia Simba yao au Yanga yao. Niliwahi kuisema huko nyuma nikiwa Simba na narudia tena kulisema hapa. Hivi hatuwezi kukaa na bodi na TFF tukakubaliana, sababu hapa pale ni interest ya club. Kwamba bana sawa, klabu hizi zipate mapato za mikoani, lakini isiwe asilimia zote. Yaani kwa sababu wale fans wako pale on behalf of Simba au Yanga, sehemu fulani ipate Simba na Yanga. Tunawezaje kupelekea clubs zingine mapato sisi hatupati kitu? Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambayo sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema jamani, hebu twendeni Simba na Yanga katika tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja. Sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana atambua tu bwana wewe usiingie kwa sababu hapa bado umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwa nini tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia?
103.3 CFM.